Ndege iliyolingana na ile iliyopotea huko Alaska ikiwa na abiria 10 imepatikana na imethibitishwa kuwa wote waliokuwemo ndani wamefariki. Jeshi la Ulinzi la Pwani la Marekani USCG limesema ndege hiyo ilipatikana takribani maili 34 kusini mashariki mwa Nome. Miili mitatu imepatikana pamoja na mabaki ya ndege hiyo. Watu 7 waliobaki wanadhaniwa kuwa walikuwa ndani ya ndege hiyo, lakini kwa sasa hawawezi kufikiwa kutokana na hali ya ndege hiyo. Pole zetu za dhati ziko pamoja na wale wote walioathirika na tukio hili la kusikitisha, ilisema USCG. Ndege ya Bering Air Flight 445 iliripotiwa kupotea takriban saa 10 alasiri kwa saa za huko siku ya Alhamis, wakati ilipokuwa ikielekea kutoka Unalakleet hadi Nome magharibi mwa Alaska. Cessna 208B Grand Caravan ilikuwa imebeba abiria 6 wazima na rubani kwenye ndege ya kawaida ya usafiri wa abiria kabla ya kupotea wakati wa dhoruba kali ya baridi. Vikosi vya uokoaji na utafutaji vilifanya uchunguzi wa ardhi usiku kucha Alhamis na kuendelea na operesheni zote siku ya Ijumaa. Familia za wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo zilikuwa zimejulishwa, ilisema mamlaka. Katika mkutano wa habari wa sasisho Ijumaa alasiri, Kamanda Ben Cobo wa USCG alisema kuwa tukio fulani lilisababisha ndege hiyo kupoteza urefu na kasi kwa haraka, lakini sababu kamili haijulikani. Cobo aliongeza kuwa wakati huo operesheni zilikuwa bado, utafutaji na uokoaji. Tunaendelea kudhani kwa sasa kuwa bado kuna watu ambao wako katika nafasi ya kusaidiwa na jeshi la ulinzi la pwani la Marekani, alisema. Tunaendelea kuwa na mali za angani juu ya ndege na tuko katika utaratibu wa karibu na mamlaka za mitaa, ikiwa ni pamoja na polisi wa jimbo la Alaska, ili kuweza kutoa msaada unaweza kuwa juu ya barafu kwa mtu yoyote anayeweza kupatikana. Lakini kwa sasa bado tunachukulia hili kama tukio la utafutaji na uokoaji na hatuna mipango ya haraka ya kubadilisha hali ya kesi hii kwa muda mfupi. Ndege hiyo iliondoka kutoka Unalakleet, sehemu yenye jamii ndogo ya watu 690, na maafisa walipoteza mawasiliano nayo chini ya saa moja baadaye, kulingana na mkurugenzi wa shughuli za Bering Air David Olson. Ilipoteza mawasiliano takriban dakika 10 kabla ya kufika kwa wakati uliopangwa huko Nome. Ilikuwa takriban maili 12 kutoka pwani, ikiruka juu ya Norton Sound, kulingana na USCG. Tukio hili la kusikitisha ni janga la tatu la anga lenye vifo kutokea katika ardhi ya Marekani ndani ya kipindi cha chini ya wiki mbili. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.